Hichi ni kikao tumekipanga, kikao cha kimkakati na kikao ambacho tumekipanga kwa sababu masuala ya ukaguzi yapo kisheria na katika taasisi sita ninazozisimamia zinapaswa pia kufuata sheria hizi. Kazi ya kiongozi ni kuhakikisha kwamba kanuni, sheria, taratibu zinafuatwa. Lakini kama tunavyojua masuala ya ubinadamu, bila kumfuatilia kwa karibu tegemea kufeli. Sasa sisi, mimi kama mtendaji mkuu kupitia mkurugenzi wangu wa kitengo cha ndani ambaye ana wajibu wa kuzisimamia taasisi zote, tumeamua leo wote kwa pamoja tukae tupeane ABC. Tuna mipango na bajeti. Mipango hii lazima iakisi uhalisia wa matumizi yake na mambo tuliyokusudia kuyafanya. Mwaka jana tulikuwa kidogo hatujafanya vizuri. Hatujafanya vizuri kwa sababu kulikuwa na sintofahamu hasa taasisi zangu mbili. Kwa hiyo nikamwandaa ili awaite tukae tujue tatizo ni nini, changamoto ni nini. Katika taasisi wako ambao wamefanya vizuri hawakuwa na audit kweli. Lakini wako ambao walikuwa na kweli za kutosha. Na kweli mara nyingi tunazitengeneza wenyewe. Kwa wao kama wahasibu, kama wakurugenzi wa ndani ambao tumewapa kama jicho la kwanza, la pili, kwa sababu la kwanza ni la mhusika, la pili, lakini kutakuja jicho la tatu. Kwa haya ni maandalizi ya mkaguzi mkuu wa serikali akija akute vitu vimekaa sawa.
Kwa jina naitwa CPA Joyce Christopher, ni mkaguzi wa ndani mkuu Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tuko hapa kwa ajili ya kikao kazi cha siku moja, wizara na taasisi zake sita, ambapo wamejumuika wakaguzi wa ndani wote wa taasisi zetu, lakini pia na wahasibu ambao wanahusika kufunga hesabu. Lengo la kikao hiki, tunapanga mipango ya pamoja. Kama mnavyojua ni wizara mpya, kwa hiyo lazima tupange mipango ya pamoja ambayo tunaenda kufungaje mwaka. Kwa mfano sasa hivi tumeingia 2021 na 22. Je, huko nyuma tumetokaje, lakini sasa tunajipangaje kwa ajili ya mwaka huu ambao tayari tumeuanza. Lakini pia ajenda yetu ya pili ni utekelezaji wa hoja zilizotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Tuzifanyie kazi ili ziweze kufungwa. Anapokuja kukagua mwaka 2020 na 21 asikute hoja kabisa.